Kocha wa Simba Fadlu Davids akimlinda zaidi kijana wake.
Kabisa.
Yes, na umemsikia hapo akiweka wazi kijana bado mdogo huyu, anapaswa kutazamwa na akiamini kwenye kile ambacho kilitokea kwamba ni sehemu ya mchezo.
Ya mchezo. Yeah.
Hans, yes, credit tunaipeleka kwa Fountain Gate kwa namna walivyocheza ama tunasema kama tunawapunguzia Simba credit kwa namna ambavyo wao waliucheza ule mchezo wa jana.
Nitakuwa mchoyo kama nitawanyima credit Fountain Gate kwa sababu walikuwa na plan, walikuwa wana bahati, lakini walikuwa wana endurance ya kuishi kwenye nyakati ngumu, kwa sababu ukikutana na timu yenye quality kama Simba unatarajia muda mrefu utasuffer, kwa sababu wanahitaji kucontrol game kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kitendo cha wao kuwa na endurance ya kusuffer kwa muda mrefu na wakapata matokeo ni credit kwao. Credit zaidi pia kwa golikipa wao. Jana alikuwa na mechi nzuri sana. Ni tukio moja tu ambalo lilikuja kuathiri performance yake kwa maana ya kadi ya pili ya njano ambayo ni red card kwa John Noble, lakini vitu vingine vyote alikuwa outstanding, save after save, save after save. Alikuwa na timing nzuri ya kutoka kwenye six yard box kwenda ku claim crosses, kwa sababu Kapombe na Zimbwe all the time wanapiga cross hewani. Kwa hiyo goalkeeper kama hauna timing nzuri ya kutoka kwenye six yard box kwenda kudaka zile cross au kuintercept, and then watu kama kina Ateba wanajitwisha tu magoli yanaingia. Lakini jana alikuwa vizuri kwenye nyakati zote ukiachana na lile tukio la red card. Kwa hiyo huwezi kuwanyima credit. Lakini ulitaka kuzungumza kitu po eh?
Yes, hicho ambacho unakizungumza nataka sasa moja kwa moja ukiapply kwenye ubao wetu hapo, kwa maana ya hawa Fountain Gate, wapi walifanikiwa kuwadhibiti Simba na mwalimu Robert Matano aliingia na mbinu zipi ambazo zimemsaidia yeye kusurvive kwelikweli na kuwapa Simba game ngumu katika namna moja ama nyingine, na mianya ya Fountain Gate ilikuwa wapi ama Simba walishindwa wapi kuhakikisha kwamba wanaokota alama tatu muhimu mbele ya Fountain Gate?
Well, jana nimeshuhudia Fountain ambao walikuwa vizuri sana bila mpira.
Okay.
Yeah, yani off the ball walikuwa wana defend vizuri sana. Na jana wametumia mifumo miwili tofauti. Walianza kudefend kwenye 4-4-2 mid block, lakini kadiri mchezo ulivyokuwa unasogea wakachange wakaenda kwenye 5-4-1.
Yeah.
Na ni kwa sababu nitakuja kuelezea ni kwa nini walifanya tactical change bila mpira. First half tuliona mwalimu akiwa na defend kwenye 4-4-2 mid block. Alikuwa na line ya kwanza ambayo ilikuwa na washambuliaji wawili. Hapa tulikuwa tunamshuhudia Modric, lakini pia Kiimbwa wakiwa wanatengeneza line ya kwanza, kwa sababu aliamini Modric ni dynamic presser, Kiimbwa ni dynamic presser, wana uwezo mkubwa sana wa kufanya pressing.
Yeah.
Simba mara nyingi sana wanapenda kuwaruhusu mafullback wao wote wapande, kwa maana ya Zimbwe na Kapombe. Kwa hiyo nyuma huwa wanabaki na masenta back wawili kwa maana ya Hamza na Che Malone, lakini pia wako na goalkeeper ambaye yuko comfortable akiwa na mali mguuni kwa maana ya Kamara. Kwa hiyo wakiwa wanaanzisha mashambulizi huwa wanatengeneza triangle kwa maana ya goalkeeper na masenta back wawili.
Yeah.
Sasa wakiwa wanaanzia nyuma, kuna muda Fountain Gate walikuwa wanasukuma wachezaji wao wawili hawa Kiimbwa na Modric wanakuja kuweka cover. Simba wakifanikiwa kupitisha mpira kutoka kwenye phase ya kwanza kuja kwenye phase ya pili kwa kina Ngoma, haraka sana hawa watu wanarudi kuja kuweka kivuli kwa hawa namba 6 wawili, kwa maana ya Kagoma na Ngoma, kwa sababu mwalimu wa Fountain aliamini madhara makubwa sana ya Simba hapo katikati ya uwanja. Ukimwacha Kagoma na Ngoma wawe na uhuru mkubwa kwenye mpira and then umekwisha, kwa sababu hawa wote ni pasa wazuri, wana uwezo wa kupiga pinpoints. Yani Kagoma ni mzuri kupiga pasi za masafa marefu, kwa hiyo ana uwezo wa kupiga pasi moja akamwachia Zimbwe ambaye anakuwa ameoverlap. Lakini Ngoma pia tunajua one of the best, mtu mwenye accuracy kubwa kupiga pasi za masafa marefu ni Fabrice Ngoma. So naye anaweza akapiga pinpoint moja ikaje ikamkuta Kapombe ambaye anakuwa ameoverlap. Kwa hiyo mwalimu wa Fountain hakutaka kabisa hawa namba 6 wawili wa Simba wawe na uhuru kwenye mpira.
Yeah.
Of course ni kitu ambacho Fadlu alikistudy ndani ya dakika chache. Sasa kilichokuwa kinafanyika tayari hawa na namba 9 wawili au washambuliaji wawili wa Fountain wameweka gadi mbele ya hawa namba 6 wawili wa Simba. Mwalimu alichokuwa anataka ni hawa watu wanne kumove zigzag. Yaani hao masenta back wawili watakuwa wanatanua, lakini Ngoma kuna muda ana drop, Kagoma anakuwa kati hapa kama 6 moja. Kwa hiyo tayari kuna masenta back watatu, kuna 6 moja ili kuweza kuivunja hii line.
Lakini pia kuna muda mwalimu anawataka mawinga wake kurudi hapa kuja kuongeza option kwa maana ya Chasambi na Mpanzu. Ndio maana hata goli la Chasambi alilojifunga alikuwa amedrop kwenye maeneo ya chini kuja kuongeza passing option. Ni kwa sababu mwalimu alihitaji kuivunja hii line ya washambuliaji wawili wa Fountain ambao walikuwa wanaweka kivuli mbele ya namba 6 wawili kwa maana ya Kagoma na Ngoma. Kwa hiyo mtego wa kwanza ulikuwa pale. Kitendo cha Simba kuwa wana move zigzag, walifanikiwa kuivunja mara kwa mara hii mstari wa kwanza wa washambuliaji wa Kiimbwa na Mudrik, na hapa Simba walikuwa wana supply mipira mingi sana kwenye half space. Kwenye half space utamkuta Mpanzu of course ambaye anaingia ndani, unakuta Chasambi naye ameingia kwenye half space, lakini pia kuna Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo mpira ukiingia kwenye half space ina maana Simba tayari wana wachezaji watatu. Na hapa nafasi zilikuwa created. Tunakumbuka Mpanzu mashuti yake mawili aligonga mwamba jana, lakini Chasambi naye alikuwa na nafasi ya kufunga, hakuwa na bahati. Ateba naye alipata nafasi za kutosha, lakini hakuwa clinical enough jana ukiachana na goli alilofunga. Kwa hiyo pamoja na huu mtego ulioweka na Fountain, bado Simba waliuvunja. Lakini nikiri kwamba kwenye football unahitaji quality ya wachezaji, unahitaji intensity, unahitaji commitment, zaidi na zaidi unahitaji bahati.
Kabisa.
Jana Simba wamefanya kila kitu, kila kitu, wame create nafasi za kutosha, lakini wamekosa kitu kimoja tu, bahati. Na hapo football ndo ina produce matokeo ya ajabu. Can you imagine miamba iliyogonga? Tazama chance iliyotokea dakika za lala salama kati ya Mukwala na Ateba, wamegongana wao kwa wao. Ilikuwa ni big chance, wangeweza kufunga, bahati haikuwa kwao. Nobo amefanya makosa dakika za nyongeza, ametolewa nje. Baada ya kutolewa nje, sabu zilikuwa zimeisha, anaingia mchezaji mshambuliaji ndo anakwenda kuwa golikipa. Simba walihitaji kupata on target ya maana, achana na ile on target waliopiga mpira ukaja mwepesi kipa akadaka. Lakini kama wangepata on target ya maana, ina maana yule sio kipa natural, inawezekana goli lingefanyaje? Lingeingia. Ndo nataka nikuoneshe viashiria kwamba Simba hawakuwa na bahati katika siku ya jana. Lakini kingine, Simba wakiwa wanashambulia pia kupitia wide. Jana nimeshuhudia madifenda wao wanafanya kazi kweli kweli. Hapo namzungumzia Pandu ambaye jana alikuwa kwenye kiwango bora sana, ni dominant hewani, alikuwa anafanya kazi, lakini pia Shiga, crosses zote ambazo zilikuwa zinapigwa walikuwa wa kwanza kuweza kuziwin. Na wakiwin hizi crosses kwenye box dhidi ya Ateba, nini kinafanyika? Hawa namba 6 wao wawili wanakuwa karibu kabisa kuweza kushinda zile second balls. Na hapo ulikuwa unamkuta Kurandana kwenye haya maeneo, lakini pia Geveke pia naye alikuwa kwenye haya maeneo. Kwa hiyo second balls zikiokolewa na hawa masenta baki wawili zinawakuta namba 6 wawili hapa nje ya box wanaokoa zile second balls. Kwa hiyo jana ni Fountain Gate ambayo imedefend vizuri, ni Fountain Gate ambayo ilikuwa na plan, lakini nzuri zaidi ni Fountain Gate ambayo ilikuwa na bahati. That's why walifanikiwa kupata matokeo ya 1-1.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.